Kazi yetu ni kuona namna gani kwa mwaka uliopita tumeyatekeleza hayo, kulinda, kuwatunza watoto katika maeneo mbalimbali ambayo yamebainishwa na mpango wa MTAKUWWA. Lakini tathmini yangu inaonyesha tumefanya mambo makubwa, tumefanikiwa sana. Mathalan, kwenye eneo la mashauri ya ndoa, kwa mwaka jana tumepokea zaidi ya mashauri 38,000, lakini zaidi ya mashauri ya ndoa 19,000 yameshasuluhishwa. Maana yake nini? Maana yake zile ndoa sasa hivi ziko vizuri. Maana yake zile familia zimetengemaa, na maana yake watoto wanaoishi katika familia hizo wanaishi vizuri na wanalelewa vizuri. Lakini tunajua vile vile kwamba kwenye eneo la watoto kuna mengi tumefanya. Kwa mathalan, kuna watoto takriban nadhani kama 1600 hivi ambao walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu, kazi hatarishi tunavyoziita. Wameweza kuunganishwa na jamii zao, wengine wamepelekwa mashuleni, wengine ambao walikuwa na changamoto za huduma za afya wamepewa huduma za afya. Kwa maana yake kuna kazi imefanyika.
Kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendelea kutenga rasilimali fedha kwenye mipango ya bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa afua za MTAKUWWA. Katika mwaka 2019/20 jumla ya shilingi bilioni 24.9 zimetumika katika utekelezaji wa afua mbalimbali za MTAKUWWA katika ngazi zote. Kati ya fedha hizo kama mchanganuo unavyoonekana, lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia TASAF zimetumika bilioni 935.9 zimetumika katika kuwezesha kutekeleza afua mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia TASAF katika eneo hili TASAF imetambua na kuandikisha jumla ya kaya 1,084,018 zenye wakazi takriban milioni 5.2 katika vijiji na mitaa milioni 9,000 na.